Jina langu ni Rachel Mwitula, ni afisa michezo, utamaduni na sanaa, wilaya ya Bahi. Kuhusiana na mila na desturi za Wagogo, hasa kwenye kipengele cha jando, kwa asilimia kubwa bado wanafanya, hasa wakati ule wa mavuno, na kwa sababu unakuwa ni msimu wa baridi, wanaamini kwamba ni muda ambao watoto wanapona kwa haraka zaidi. Jando hizi zinafanyika baada ya kuwa watu wameshavuna, kwa sababu ni matukio ambayo yanahitaji chakula, wanahitaji kukaa kwa muda wa takribani kuanzia wiki moja mpaka mbili ili wale watoto wao wameweza kupona. Kwa muda wote ule wanapokuwa katika, na wenyewe Wagogo wanaita makumbi, yaani wakati wameshawakusanya wale vijana na kuwaweka sehemu moja, basi familia zile zenye wale vijana wanakuwa wanachangia chakula, lakini hata majirani na ndugu wanatoka huko waliko na vyakula kwa ajili ya kuja kuendeleza ile shughuli pale, na waweze kukamilisha watu wakiwa wanakula na kunywa kwa muda huo ambao watoto watakuwa wamepona. Utaratibu huu ni mzuri na unapaswa kuendelezwa, lakini kutokana na utandawazi wa sasa hivi kuna vitu vinaenda vinapungua, ikiwemo yale vitu ambavyo watoto wanatakiwa wafundishwe kwa kipindi kile ambacho wanakuwa katika jando. Kuna mambo ambayo wanapaswa wafundishwe au waambiwe wale vijana, lakini kwa sasa hivi inakuwa kama wanatimiza tu wajibu kwamba mtoto wangu lazima aende jando. Kwa hiyo ataenda jando, atakaa na watoto wenzie, wao kazi yao itakuwa ni kunywa pombe na kupiga ngoma, lakini yale maadili au tuseme ile elimu ambayo zamani ilikuwa ndo sehemu pekee ambapo vijana wanafundishwa jinsi gani baadaye wanavyoweza kukabiliana na maisha. Kwa sasa hivi imekuwa ni kama fashion fulani vitu kwamba mtoto wangu ameenda jando, amepona, tumecheza ngoma, tumekunywa pombe, tumekula chakula. Hiyo ndo tofauti kubwa iliyokuwepo. Lakini pia kuna pande mbili, kuna faida na kuna hasara pia. Haswa sasa unakuta watu wanapokuwa wamevuna na haswa wamepata chakula kingi, kwa hiyo unajikuta asilimia kubwa ya chakula kinaenda kutumika kwenye hizi shughuli za jando. Kwa hiyo jando zinapokuwa zimeisha, unajikuta nyumbani chakula kimeisha, wanaanza tena kuhangaika njaa. Kwa hiyo hizi jando zinapaswa ziendelezwe, lakini ziangaliwe pia. Je, kusudio lake ni nini? Kusudio lake ni kuwafundisha vijana wajue maadili, wajue mila zao. Lakini pia wakati tunafanya haya, basi tukumbuke kutunza na akiba kwa ajili ya chakula cha baadaye.